Nikakaa chini kwanza ndio ni discuss na mzazi ndio at least anielewe mbona siendi shule.
Life is simple if you believe in it. Life is all about finding yourself. Life will love you if you love it back. Life is what you make it to be. There are hundreds of quotes when it comes to life, and the truth is, they are all easier said than done. Her name is Cynthia. At the age of 17, she should be concentrating on her education, interacting with her peers, and paying attention to her puberty as she grows. Unfortunately, that isn't the case. It's been 3 months since she joined this unique facility that now hosts over 40 girls aged between 15 and 18 years. Kamae Borstal Girls, the first of its kind not only in Kenya, but East Africa as a whole. Many would call it a prison where young female offenders serve time according to the punishment rewarded to them in court. But what it is, is a type of youth detention center intended to reform seriously delinquent young people. Justina Mwang'ombe, superintendent in charge of the Kamae Borstal Girls, quite jubilant as you can see, as she spoke about the institution, bringing us to comprehension on what it really is.
This institution is the third of the three Borstal institutions that we have. We commit them to training, even as their Borstal order says, because they come here for 3 years training.
For 3 years, equivalent to 36 months, equivalent to about 1,080 days, Cynthia shall call this place home. Calm, but at the same time strong, are the best words to describe this young lady who is practically behind bars, and this is why.
Nilikuwa nimeenda huko tu juu ya child need of care and protection, juu ya kukataa shule na kuuza drugs. Ndio nikapelekwa huko. Sasa kufika huko nikapata life ni hard, ndio tuka escape kutoka huko.
Emotions took over as she continued narrating how being with the wrong crew, at the wrong place and at the wrong time not only got her convicted but almost cost her life too.
Ilikuwa mama mwingine hapo sasa, msichana mwenye alikuwa rafiki yangu, classmate mwenye alikuwa tunasoma na yeye. Sasa yeye ndo alikuwa auntie yake ndo alikuwa anatupea hizo drugs, na tunamuuzia, tunapata pesa. Ni ile tu ya kupewa tu vitu, mnaenda mnauza mjini nini iko ndani. So kazi yetu ilikuwa tu ni kudeliver na kurudi, kudeliver na kurudi. Hiyo ndio ilikuwa tu job. So ndio nikakanga chini of late, nikakuja kurealize ilikuwa ni drugs.
And the question that is now left lingering in her head.
Juu kila siku naambiwa watakuja, watakuja, sijui na mtu akikuja. So na feel like nikawa tu nikaa life yangu ilifikanga end.
Regardless, it's astounding that her stay in this Borstal has created a family for her, with the other girls automatically becoming her sisters, the wardens who have become mentors and mothers, overwhelming her with love and sense of belonging.
Vitu zenye naweza fanya mimi mwenyewe sasa, at least ile ya kutafuta pesa. Kuna zile vitu zenye mimi mwenyewe naweza jifanyia apart from masomo. And then nilikuwa hata hivyo bado nilikuwa nimepanga hata nikitoka huko, hata kama sitaendelea na shule, at least nilikuwa na hii talent ya kushona beads, kutengeneza key holders, serviette holder. So at least nikienda home niko na hiyo talent inaweza nisaidia hata kama sitaendelea na shule. Hiyo talent inaweza nisaidia.
Life is what you make of it. At least that's what everyone says. And in Cynthia's case, she has decided to turn on a new leaf, forgive herself, forgive all that wronged her, as she prepares to eventually get out of here Be a testimony to others younger than her, and most of all, be a law-abiding citizen.
Kutoka hapa already nishapangiwa juu I heard that si lazima nimalize hizo 3 years. Naweza toka even 1.5 ama 1 year naweza toka. So venye niliambiwa hivyo, at least ni hiyo for that 1 year nitakuwa huku, at least nitakuwa nimepanga future yangu.
Her past has forced her to learn a lesson. Her future will now give her a chance to apply what she has learned. Nina Shaban for Ebru TV.